Nishanipa namba za mpiga picha.
Yes.
Lakini bado hujanipa sasampa.
Sasampa. Sasampa ndo nini?
Baby jamani hela.
Maokoto.
Maokoto, sasa nitapiga picha.
Take it. Take it. Nafikiri zitakutosha. Eh?
Zitakuwa zinanitosha hizi.
Okay, alright.
Ngoja niziweke sije zikapotea. Kwa hiyo sasa baby, mimi ngoja nikuache.
Yes. Hamna neno.
Si ndio?
Eh, karibu tena.
Sawa.
Eh,
Nitakuja, nikipiga picha, nikienda pale, nikipokelewa vizuri, nitakwambia, nitakupa hongera kwamba mpiga picha wako yuko.
okay. Good.
Sasa hivi nitapata bajaji au bodaboda?
Poa. Wewe si unaijua? Pale zipo pale.
Kwa hiyo sasa take care.
Poa.
Okay, bye.
Haya, bye.
Bye.
Baby, nikwambie kitu. Usiteme bigijii kwa karanga za kuonjeshwa. Sawa baby? Take care. Alright?
Sawa baby, nimekuelewa.
Take care.
Asante baby.
Love you.
I love you too.
Oya, vipi ndugu yangu? Mbona umepoa ndugu yangu, kazi ni mingi ndugu yangu.
Ah, hamna bro. Kwani una booking yoyote?
Eh, booking ipo ndugu yangu.
Saa ngapi?
Muda mfupi tu hapa, yuko njiani.
Sasa mzee hujaniambia muda wote kuna booking mpaka sasa hivi.
Sasa umekaa zile picha zenyewe ambazo tumepiga hujaedit ndugu yangu, na mimi mwenyewe nina hizi hapa. Sio edit, endelea kuedit zile zingine ndugu yangu.
Bro, bro, picha zote unaedit mwenyewe, watuma mwenyewe, wewe ndo bosi hapa.
Nataka zizidi ndugu yangu.
Sasa mimi nafanyaje?
Ah, sasa tukua tusaidiane sasa, maana wewe nini sasa?
Sawa basi, haina shida, haina tatizo. Mteja wako akija atakuta mazingira yote hapo. Sawa. Si wa kike au wa kiume?
Ah, nani wa kike mdada?
Sawa, haina shida, haina tatizo.
Basi poa. Vipi, umenielewa vizuri ndugu yangu?
Eh, ngoja nikashughulikia mara moja.
Okay.
Habari?
Yes.
Nahisi nilishawasiliana na wewe, si ndio?
Ndio, karibu sana. Wewe ndio ulibooking?
Ndio, ni mimi. Na nimeagizwa hapa na Mr.
Okay.
Bright.
Oh, Mr.
Ndio.
Brian. Okay, no problem. Hapa ndo Kings Studio. Karibu sana.
Nashukuru.
Yes.
Vipi? Utaratibu wa picha zenu zipoje?
Tunapiga picha nzuri kabisa. Yes, tunapiga hapo studio. Karibu twende studio. Usijali.
First kwanza naomba nione kwanza picha zenu.
Oh, picha.
Alafu pia nilikuwa nataka niulize picha za nje pia mnafanya au?
Yeah. Yeah, tunafanya picha za nje, picha za ndani, hata kwenye harusi, send off. Yes, all events.
Okay, fine. Nione baadhi ya picha.
Okay. Yeah. Yes, picha hizi hapa. Umeona? Picha quality kabisa, umeona?
Kweli ni nzuri.
Yeah, hizi. Umeona hii tena. Umeona hii tena. Vipi hapo?
Nzuri. Hivi na picha za kibao je, mnafanyaje?
Yeah, tunafanya kinini A3, kuna A4. Sasa sijui unataka kibao cha aina gani?
Nilikuwa nataka A3 kama hii hapa.
Oh, kama hiyo. Yeah, hiyo ni 30,000 tu.
Bei gani?
Yeah.
Sawa.
Karibu.
Nitataka kama picha mbili ya A3 na A4.
Sawa sawa.
Okay.
Basi hamna shida. Basi unabadilisha nguo kwani?
Ndio, nina nguo za kubadilisha.
Haya, twende studio.
Okay, sawa.
Traps and cray.
Hapa ndo studio. Kwa hiyo kama unabadilisha, badilisha piga picha.
Kweli ni pazuri, nimepapenda, ila sasa nitaanza kwanza na hizi.
Ndio.
Then after hapo nitachange.
Okay, sawa, kwa nichukue set kamera kidogo.
Sawa.
Okay. Weka mguu kidogo. Pandisha juu kidogo. Na yes, tabasamu.
Nilikona kwanza kupitia lenzi yangu, sikutegemea moyo wangu utakimbia hivyo. Tabasamu lako likachora picha moyoni, kila frame ikawa hadithi ya mapenzi. Nilipokukaribia nikasahau kazi yangu, kamera ikaanguka, nikabaki nawe. Mapenzi ndani ya lens yamenipiga ghafla, sio picha tu, ni moyo wangu umefungwa.
Kuwa ni kazi tu, lakini sasa baby, imekuwa zaidi ya hivyo. Mwanga wa jua ukigusa uso wako, naona malaika ndani ya kila shot. Nikiweka focus, naona maisha yetu, future inaonekana, wewe ukiwa wangu. Mapenzi ndani ya lens yamenipiga ghafla, sio picha tu, ni moyo wangu umefungwa. Kila nikikuangalia, dunia inanyamaza. Wewe ni story yangu isiyo na mwisho. Kama hii ni ndoto, sitaki kuamka. Kama ni movie, basi isiishe. Wewe na mimi forever kwenye frame moja. Mapenzi ndani ya lens hayaishi kamwe. Kila picha ni kumbukumbu ya wewe, na kama dunia itabadilika siku moja, nitakuchukua ndani ya moyo milele.
Oh, yeah. Ulinifanya nione kwa jicho la upendo, ukabadili mtazamo, ukaondoa utando. Sasa naona dunia kupitia moyo wako. Ni mapenzi ndani ya lenzi, peke yangu wewe. Mapenzi ndani ya lenzi, ndani ya lenzi.
Umenifanya ni lose focus kwenye lens yangu, yani kwa kifupi nimepoteza control. You're the one unanifanya dunia ni sehemu nzuri ya kuishi.
Sehemu nzuri ya kuishi.
Ah, basi sawa. Kwa hiyo picha nazipata lini? Maana birthday yangu ni kesho kutwa.
Yeah, picha.
Na pia kesho nitakupigia, nataka location ya garden za nje pia.
Ndio. Ndio. Oh. Okay, sawa sawa. Itakuwa saa ngapi?
Kwenye muda wa saa 4 hivi ya nitakupigia.
Okay.
Kwa hiyo picha zangu nitumie leo nizione baadaye, hata kama ni saa 6, yaani mradi siku ya leo isikate.